Baada ya fainali ya Azam Sports Federation Cup, habari zilikuwa ni Sopp, Sopp, Sopp kila kona, kila vyanzo vya michezo, magazeti ya michezo na vitu kama hivyo, yakidai kwamba Sopp ndiye man of the match. Ni moja kati ya wachezaji ambao Coastal Union lazima wajivunie kwa kiwango ambacho alikionyesha kwenye mchezo ule, licha ya kwamba waliweza kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam, lakini mabao matatu ambayo yaliingia kwenye nyavu za Yanga, basi ukiyataja unamaanisha Sopp. Sopp bwana, hatuzungumzii sabuni hapa, tunazungumzia moja kati ya wachezaji ambao ni tishio ama imekuwa ni headline sana weekend hii, au sio? Ndio. Sasa Sopp baada ya kuweza kuwafunga Yanga, habari zilikuwa ni nyingi sana, akihusishwa na Simba, akihusishwa na Yanga, lakini pia akihusishwa na Azam FC. Sasa taarifa ambazo ni rasmi sasa, Sopp tayari ameweza kutangazwa Azam FC, na ni kwamba tu official Obadi Amal, jina lake hatari, ila ni Sopp kwamba tayari ashatangazwa kuwa ni mchezaji wa Azam FC. Nadhani picha unaitazama hapo na mambo ni mazuri. Wachezaji wa kawaida hufunga mabao, lakini wachezaji wa zaidi ya kawaida hufunga hat-trick kwenye fainali. Tena sio tu fainali, dhidi ya timu yenye ukuta bora kwenye msimu. Zaka za kazi, ofisa habari wa Azam akiwa na Sopp akiwa amevalia jezi yake ya Azam ile. Lakini pia hapa namuona kiongozi wa Azam mkubwa akiwa na Sopp akiwa ameshikilia karatasi ya mkataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo taarifa zilizopo ni kwamba Sopp amesha saini Azam na wenyewe wanasema hawataamini, lakini sasa ndo mambo jinsi yalivyo bwana. Hii ni Talent TV. Asante ambayo umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Pia unaweza kuachia comment upande wa comment hapo chini, naam, tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi, aidha Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki ama wapi Tanzania ama upo USA. Itakuwa ni poa sana na familia ya Talent TV itakuwa inakuwa zaidi. Langu jina Ali Mshana.